Genius, we're so glad you're with us, and we'll be chatting with you towards the end. Tell us where we can find you this weekend. This is Morning Express. It is time for Friday Chat from Hot Topics. Remember to grab yourself a copy of the Nairobian. Quite a number of interesting stories there that we didn't even get to look at, and also the Pulse is inside your copy of the Standard newspaper. So when you buy it today, you'll definitely also be looking at the entertainment stories there, what's hot and what's not as well. But this is a man I completely love, always makes me laugh. His name is Njoro the comedian. He's on the Churchill Show, and we're glad you could join us again. We seldom, yes, for the second season 2.
Yes, for the second time. Season 2. Season 2.
Season 2 on Morning Express.
Yeah.
How have you been?
We, I've been okay.
Yeah?
Umenitupa sana.
Mi naonanga bado unachekesha watu.
Mtu hata flash mtu Sophie flash, unani flash unaniambia nakupigia tu ninajua.
Sitaki nikuflash and then the next time I'm hearing you joking and saying, sasa kuna huyu msichana anaitwa Sofia. Sema maflash ndio zake.
Aki siwezi jaribu. Otherwise uko poa hata wewe.
Mi niko salama.
Kizungu naona unaitandika.
Tunajaribu. Unajua alikuja na meli.
Hebu rudia sentence moja ya Kikuyu, ya Kizungu.
Ati ya Kikuyu, but actually naweza ongea Kikuyu pia.
Kizungu. Hebu ongea venye umesema. Ama Nairobi na nini nini.
Oh, venye nilikuwa nasema.
Sema tu one sentence. Hapo hapo ndio unajua mtu alisomea group of schools.
Sa
Na schools.
as opposed to
Group of schools now school of groups. Shule zimeanzishwa na chama na shule zimeanzishwa na ambassadors. Hebu rudia one sentence na Kizungu sikie.
make sure you grab yourself a copy of the Standard newspaper today. In there will be your pullout of the Pulse.
Kai, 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 kai. DJ ulisomea shule gani? Wewe sema hivyo.
DJ yuko on short, so hatutamweka on the spot sahi.
Huyu alisomea Kanyarere Boys. Ha?
Speaking of Kanyarere, that sounds like almost Kanyari.
Kanyari. What?
And I'll ask you this because you're on the show. Of course, we saw a lot of criticism. There was heated debate on social media after Churchill hosted Kanyari, and some people didn't, you know, it didn't go down well with some.
Yeah.
What did you think about it?
I think people, Kenyans are so judgmental. As in, if you do something bad, ni hivyo. You cannot recover, as in come say, pole, okay, I did this and this, poleni, poleni. Okay, for me, it was not good.
So who here is Pole? Who here should be saying Pole? Churchill for hosting Kanyari or Kanyari for what he did?
First, Kanyari. Because,
Lakini hajasema pole.
for example, if you host somebody here, unajua you think you are hosting somebody akuje ni kama ajitetea or akuje seme ya regret ya, but what made people talk bad about Kanyari, instead of that guy coming and saying poleni nimefanya mbaya, now he came na kuambia nawaambia ni bada bego higiakuwa, you see, like you're defending yourself.
I regret ako. Yeah. He just rubbed it all in.
Yeah, you are trying to justify the mistake you did. So when he was trying to justify, now watu walikuwa na mgoja. And I think that's why everything ilienda hivyo ilienda.
Ilienda venye
Yeah, but it's because the guy akuja kusema pole, alikuja kusema now it's like kujipiga kifua, as in, hey, you're trying to defend yourself and tulikuona vizuri ukiambiwa Pastor unamjua Mohamed Ali akiaradi Mohamed Ali
Muhammad Ali alipatikana
unamjua kwa jina Victor Kanyari.
Kanyari.
Ha, nilijifanya mjinga. Mohamed Ali hujitukana. Nilijifanya mjinga kumbafu, mjinga wa kupindukia. We.
Nikaenda.
Nikaenda chini ya, unajua this guy Mohamed Ali, you know, investigation, they investigate Kanyari. This guy alianza investigation when he was a kid.
Muhammad Ali.
Yeah, I suspect.
Okay, so alikuwa na investigate nini?
Mama, mama, kwanza analia. Inge, inge, inge. Mama, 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 uko unfair sana. Swali la kwanza ni je, mbona hujanigeuza nepi? La pili, sijakunywa uji. La tatu, hakuna kitu unafanya. Madhe, duru za kuaminika zinasema unipendi. Hapo ndio investigation ilianza.
So anasema, duru za kuaminika zimesema.
Duru za kuaminika zinasema hukuachiwa pesa na mbuyu, lakini sitaki kujua. Nilikuona na 50, Nambari ya usajili 0 mpaka
Yeah, I always love it when he does that, when he starts doing the K, A, B, Z, and then he goes sufuri, sufuri.
we this guy information he and then yeah, he's so good.
Yeah, but he's very good at what he does. Very good, yeah.
You saw his wedding?
His wedding.
Yeah, kuna siku alifanya harusi.
Yes, alifanya harusi.
You saw him taking vows?
Uh-huh.
We, ilikuwa ni kama upekuzi ingine.
Mm.
Aliulizwa, umemchukua huyu binti awe mke wako kwa shida na raha.
Yes. Yes.
Ninakuchukua wewe kibibi, uwe mtoto wa nyumba, bibi wa nyumba atakayeshikilia nyumba kama Reke Squad. Na kupatia pete hii nambari ya usajili 021. Kwa ufupi pasta nasema nimemchukua. This guy, eh?
I think, yeah, there are people who actually maybe imagine that's how he speaks all the time.
Bibi.
Iko wapi chakula, you know?
By the way, it's true.
I cannot clearly do that.
Bibi, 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 nipatie mihadarati ya sukuma. Garamandia la ugali. This guy.
Moha is gonna come for you. Atakungoja after show aseme sasa Mtunguya, what was that?
We, mi nakwambia nikimuona mi I don't, unajua Mohamed Ali anaweza uwa career yako.
Uh-huh. Aje.
Amekuwa akitafuta jokes zake Kiambu. Uongo, uongo. Kumbe yeye uzito wa Kisumu. Nilimfuata Jumatatu nikaona akiongea na Omondi. Alafu anakuja kutudanganya anaongea na Njoroge Muturi.
So jokes ni za Kisumu.
We, ni jokes za Kisumu alafu unakuja unabadilisha.
Unabadilisha.
Career kusha.
Career kwisha. But he's a great guy. It's great that you can do one of those. Are you able to do any other people's voices, imitations?
There was a time I was trying bado to do, because when I entered comedy, kidogo kidogo I was trying to do voices.
Mm-hmm.
So I was trying to do huyu jamaa wenyu sauti yangu, I have homa this guy, yeah, anaitwa Hassan Juma.
Na unapenda watu wetu. Uh-huh.
Yeah, now Hassan Juma huo naye ni mwingine. Nilikwenda nikapata watu wawili wakikula uga. Yani kai, hiyo ni ripoti gani?
And you actually sound quite like him.
Hassan Juma KTN.
And the Juma is longer.
Kion.
The Juma inakuanga kama 5 seconds.
Hey, eh.
Like an holding.
Hassan Juma KTN.
Longer.
You know KTN sijui kwa nini naendanga haraka
Haraka.
kushinda jina yako.
Mnajua ni KT. But you usually have these interesting letters that you come with from.
Yeah. By the way, nimewaletea barua moja ya Kiambu hapa na Karen.
Umetuletea barua moja. Ya Kiambu. Na uko sure si ya nini? Si ya...
Let me start with Karen.
Anza na Karen.
Haya, now Karen, mtoto ameanguka exam, akona E.
Mm-hmm. Yes.
Akona E. But ile letter nini mwalimu anatumia mzazi, unaweza fikiria mtoto amepita mtihani.
Uh-huh.
Kwanza inaanza na salamu. Hi sir stroke madam.
Mm-hmm.
We're so happy that God has guided us and we've come to the end of our term. We just want to say thank you for your cooperation.
Mm-hmm.
We love you. That is the first paragraph.
Yeah.
Second paragraph, wanakuambia about the holiday.
Yes.
Parent, please make sure your kid is okay during this holiday and take him somewhere like museum, take him to Dubai or Germany.
Yes.
That paragraph. We just want to tell you that your kids, hapo ndo nakupea nini ya mtoto. We just want the breaking news.
Yeah, the breaking news. Yes.
We just want to tell you that your kid did not do very badly. He just failed mathematics, Kiswahili, English, biology zote.
Some subject is on.
By the way, zote. But he can do better. He has a great future.
Yes. Mm-hmm.
We love you. Tell him we love him.
That's a Karen parent in a Karen school.
That's a Karen. Yeah.
Okay.
Kiambu
Kiambu.
wanaipiganga venye iko. Kwa yoyote yule
Inaya Muhuzu.
inayomhusu. Sababu ya mimi kusema kwa yoyote yule ni kwa sababu huyu mtoto mumewashiria sana. Mzazi, nakumbuka ukiniambia uko na ng'ombe mbili, hii ni ya tatu. Mzazi, ungekuwa mwerevu ungefungulia huyu mtoto duka saa hii akiwa class 8. Ndio by the time afike form 4 Iko imekuwa supermarket. Mzazi, tuache kutupa pesa pamoja. Next time mtoto wako akuja na vinyasa mbili, juu tunataka kumtandika vizuri, ni mimi wako, hakuna haja unijue. Yeah.
And that is the differences we see.
Yeah, by the way, do you know those letters na kuanga like seme life, for example, like in Karen, my father used to come kwa nyumba, amebambika, anakuta hatukuli, ana jam. "Why are you not eating? Na saizi mko na chakula zote, mko na buffet na tunashindwa kukula.
Yes.
Why you not eating?" Mbe, "Dad, I'm full." "You must eat.
It's important.
It's very important. Mnakula alafu anasema you need to take a fruit." Now you used to tena tuenda Kiambu, my father came, anaingia kwa nyumba akakuta hatukuli na ni ugali na sukuma. "We, kwa nini hamkuli? Kwa nini hamkuli? Shagamkeni, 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 hivyo ndio kunaendaga." Naambia baba, mamangu akasema, "Baba Njoroge, mimi sisikii kukula ugali na sukuma." Because unataka nini? Nasikia kama nataka nyama choma. "Oh, wewe unataka nyama choma? Nani mwingine anataka nyama choma hapo?" My sister kainua mkono. "Good, good, good. Sasa tuko na nyama choma mbili.
Really?
Nani mwingine akanataka juice hivi?" Mimi nikafikiria kwa serious nikainu. "Ah, wewe ni wa juice.
Ukainua ukaona hapa utabahatika.
Wewe ni juice, utakunywa mago ama passion?"
Passion.
Nikasema good, good, huyu ni passion. Kuna mtu wa mago? Brother yangu akainua mkono.
Sounds like. And
Okay, kwa hivyo kwa hii nyumba hakuna mtu anataka ugali na sukuma. Tokeni nje nikule nisiwaribie appetite.
that time you're all getting excited, like, yes, ni mimi.
We, ni mimi kwa ulikuwa unainua mkono. My father is the same same guy.
Yeah.
Alikuwa nakuachia bado tu barua. Nitakusomea barua ingine hapa. Let me give you an example. Nataka kuingilia Muhammad Ali sana in school.
Hey, leo umeamka na Muhammad.
Because of school, I'm trying to imagine this guy mmepewa ilikuwa inaitwaje? Una assignment.
Assignment, yes.
Umepelekwa assignment ya kupika, ukaambiwa nataka mpike ugali. Nataka mpike ugali.
Yeah.
One week later Muhammad Ali hajafanya assignment. The second week hajafanya assignment.
Anafanya upekuzi.
Na anafanya, alafu sasa siku ya kupeana nini inakuja. Iko wapi ugali niliwaambia mpike? Mtu anapeana, Muhammad Ali anafikiwa. Iko wapi ugali yako? Mwalimu, bado niko katika upekuzi. Kwanza nilianza na kiwanda cha unga kwenda kujua unga ni pesa ngapi. Nimepata kilo moja ni shilingi 120, na nikasema nitaenda katika kiwanda cha kutengenezea mwiko. Nimekuta kuna mwiko aina mbili, ndefu na fupi. Nimekuja kukuuliza nitumie gani? Shikilia, nitakwambia mahali utanipea jibu. Swali la tatu, nilienda katika kiwanda cha kutengenezea sufuria. Nikajiuliza, unataka ugali kubwa ama ndogo? Mwalimu anamwambia ndogo. Wacha niende jikoni. Anaenda jikoni, nafikiria anapika. Mwalimu, utanipatia miezi zingine mbili ili nifanye upekuzi wa makaa?
Which, by the way,
By the time wapikie ugali.
wapike ugali.
We, now,
Yeah, but that is usually true of his stories.
yeah.
They take quite a long time. Hiyo inakuanga kama kupika. Hiyo when you describe it, it takes quite some time.
You know, yeah, but you know this guy anaweza kumention and you feel like mpaka uende umwambie pole. Njoro! Mwambie, mazee usitoe upekuzi yangu tafadhali.
Wait, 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 wait.
Akirani.
Wana huruma. But what does your dad think about what you do?
Now, by the way, the things I say, yeye kwa hivyo.
Yeah.
As in, he doesn't care.
Yeah, he's literally real life.
Doesn't care. You know, for example, venye mzazi gonga mtoto kofi hivi and then you start bleeding. There was a time aligonga brother yangu kofi, pa! My brother started bleeding. Okay, and as a normal parent wa Karen ataanza kusema, "Oh, I'm sorry honey, I'm sorry, please.
Oh my gosh.
Oh my God, please forgive me.
Ambulance, 411, 911.
Ambulance, please come. Mike."
Yeah.
Anapiga zote. Now you know my father aligonga brother yangu, pa! Brother yangu started nose bleeding. Baba, ona nimetoa damu, haya, leta ni kikombe tukunywe.
Oh my God. You have everyone in studio in stitches. So your father watches you doing these things.
You know,
Does he laugh or does he go like, you're embarrassing me?
by the way, hata okay, Ye watch, ye uambiwa. Tumeona kijana wako kwa TV, and then he calls me. Nasikia umeonekana kwa TV. Oh, sawa. Umesema nini leo? So I need to repeat the whole show.
Yeah.
Oh.
Ulisema nafanyanga hivyo.
Hiyo joke imekuchekesha wewe. Hiyo ni utoto. Yeah.
Ati hiyo joke imekuchekesha.
Hiyo uniuliza hivyo. And now, by then nimekuja nikaona we are so different. Hey, we are very different.
Who and who? You and your father.
Sisi wote Kenya, as in, yeah.
Human beings.
You see, the day tulikuwa tunaishi huko Karen, you could see mtu anaanguka chini, simiti. See, you know mjengo, you know construction. So mtu amepanda, Karen hata hajaanguka, amegwaruzwa kidogo na kanini kamsumari.
Yeah.
Now boss ni mzungu, anakuja anasema, "Excuse me, you need to go to the hospital. You cannot continue working.
This is serious.
This is very serious." Na amegwaruzwa tu kidogo. Now in Kiambu, fundi amepanda fourth floor, ameanguka na simiti. Pup. Boss anapiga nduru tano. Uwi, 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 uwi. Jamaa anasimama, "Haya boss, kumbe unakuwa umenipenda hivyo. Hizo nduru zote ni zangu." Anaambiwa, "Wah! Nduru yako ni moja, ine ni za simiti, okota hiyo simiti wewe."
Simiti zilikuwa imeharibika.
Simiti isiharibike wewe.
Eh?
Eh?
Moja ndio yako.
Kiambu nayo, hiyo place nayo imenionyesha maneno. You know the way nowadays unaingia unakuta shule, the school motto can, the name of the school can encourage you kusoma.
Yeah. Yes.
Unaingia shule unakuta inaitwa Precious Blood. You feel so precious.
Precious. Precious.
Starehe. So comfortable.
Yeah.
The name of the school za Kiambu ukipatiwa inakudiscourage. Mkulima wa kujitolea high school. School motto. Unajua school motto inafaa ku encourage na masomo, inapelekana na masomo.
Yeah. Yes.
Education is the key to success. Gani yani ilikuwa gani? Education.
Lavington. What was it?
Yeah.
It's Strive to Excel.
Strive to excel.
Yeah.
Sikia hiyo. Unajua tulikuwa gani?
I'm sure you're about to tell me.
Masomo si ngumu, kesho yako ndio gumu.
Masomo sio ngumu.
Kesho yako ndio gumu.
Kishwa.
Kesho ndio gumu.
Yeah. Are you from Kiambu though?
Now I reside there. Ni kureside.
Yeah, kureside.
Kumbe najua Kizungu. Okay, now really I reside there.
Hey, unaona venye umeunleash. Hiyo inaweza kuwa kama vocabulary hapo reside.
I reside in Kiambu now.
Aha. Umetoka wapi?
So I am from Nakuru home, but now Kiambu sasa ndio naishi.
Oh, yeah, uliniambia Kiambu. Na wazazi wako unaendanga kwa visit?
Uko Nakuru. Yeah.
Okay.
Lazima niende, sisi culture yetu si ujua, ukiona maisha imekuwa ngumu Nairobi, kurudi nyumbani tena urudi Nairobi, utarudi na tubaraka. Na Kiambu nimeona maneno, Sophie. You know when you go see a doctor, when you go see a sick person, the stories mnapiga kando yake, let those stories encourage the mgonjwa. For example, mnapiga story, this guy is so sick, na mnajua ni msick kabisa, he's not even eating.
Yes.
You are supposed to encourage that guy. And then hapo kando mwanza kupiga story. How is he doing? By the way, he's fine. He's fine, by the way, he's improving.
Yes.
He's so nice. God is good.
Hallelujah.
Hallelujah. Mpaka mnavutana hapo nje na mnaambiana aje, "Hey, boss, it's not fine."
It is, yes, looking good.
Yeah, wazee wa Kiambu huanika hapo. Kwanza anakuja, kuna jamaa anaitwa Njoroge Mutune anakujaga hapo. Mgonjwa sasa ni yani ukasikia wakiongea wewe sasa hata kama ulikuwa upone unakufa. Hii we. Huyu mtu anakula. Akuli, anaongea. Haongei. Ukiona mtu akuli na ongei, ameanza kuongea bigudi. Ameanza kuongea bigudi.
Yake imeisha hapa chini.
Yake and by the, you know there are those doctors wanakutuma kitu and you see hiyo kitu ni ya mgonjwa.
Yeah.
For example, sema your patient needs some mineral water, some energy drinks, and of course let's work with some glucose and a lot of fruits because he energy, because he needs energy, because the hippopotamus
Yeah. Yes. Energy. Yes. Hizo za huko ndani.
hizo za huko ndani mna explain hiyo vitu hata msikii, because we really need, yeah, the energy and the una explain hiyo, unaona hiyo kitu ni ya mgo.
You know, good. Yeah.
Daktari wa Kiambu akikutuma utajua hizo vitu ni zake. Nyinyi ndio mko na mgonjwa room 3. Good.
Mleteni matumbo kuota na sigara mbili.
Unajua hiyo ni ya daktari.
Unajua hizi vitu hizi ni za daktari.
Hizo ni za daktari.
And you know Kiambu is the place when you propose. Unajua when you want to propose to somebody, mwende umwambie, "Hi honey, would you marry me?" Piga magoti, go down on your knees.
One knee, yes.
One knee, sema, "Would you love me? Marry me?
I love you.
I love you. I want to spend the rest of my life with you." Hakuna dem atakuacha. I don't know why wazee wa Kiambu upate mabibi. Juu the way he proposes. You know how my father proposed? Mama Njoroge, nimeona tunaweza kaanisha. Nimeona tunaweza kaanisha.
Si ati romantic proposal ni Njoroge.
Ah, kuna wewe ndio umeosha hizi sufuria? Ni mimi.
Tunaweza kaanisha.
Basi tunaweza kaanisha. And you know, and that's a proposal.
And that's a proposal.
And you know the way you meet a person, like for example, the way umemeet mtu huo imata sana. You can ask a person from Karen umuulize, how did you, by the way, it's true story, nilimeet. There's a guy I met. They were very old and nikamuuliza, so how they met with their wife.
Yes.
You know that guy aliniexplainia mpaka nikaona there is love in that family. I remember like it was just yesterday. It was 1948 when I was walking and I saw this beautiful lady walking towards me. I had to make a move. I had to go down on my knees and tell her, "I love you."
Yes.
That is the day that made a difference in my life.
In my life.
Mzee wa Kiambu.
Kiambu.
Mlipatanaje na huyu baba? Ah, ilikuwa siku moja ya kisirani sana. Mimi nimeenda kupiga kura nikaona kimama mbele yangu kimejiashiria, nikasema si kinaweza saidia.
Oh.
Hivyo ndio nilikioa.
Oh my gosh. When you go to Kiambu, when people there see you, do they ever like tell you, "Hey, unatuharibia jina boss"? Do they ever do that?
But by the way, they are so good.
Uh-huh.
Ubaya yao ni kutoanisha mtu. For example, wana, Njoroge kuja hapa wewe. And then hivyo ndio kuita.
Yeah. Yeah.
They are so rough. Kai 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 ekerea. Ndio ile kile kimutu kia shashi. Kuja hapa, kuja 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 kuja. Ekerea Njoroge.
Kile Do they tell you to make them laugh?
Njoroge kuja hapa, Njoroge kuja hapa, Njoroge. Njoroge kuja hapa. Juzi ni sisi unatukana hivyo. Haina shida. Haya. Wewe waiter. Patia chai uitishe pesa hapa.
We have to go now, but quick one. Is this what you always wanted to do? Comedy.
Tuseme ilinipata kwa barabara and then I decided wacha tuifanye mpaka unajua everything iko na kamwisho.
Ilikupata. Yes.
I told you what I did. I did journalism and oh, nilikuwa nataka kufanya journalism sana, but when niliona there's another opportunity I can do something, wacha nifanye mpaka you never know.
Yes. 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 Wacha ufanye. You never know.
You never know.
Someone watching you and they're thinking, "I'd want to do what you do. He'd want to be in a comedy show or do his own." Unamwambia nini?
Kwanza ni kwanza you pray, trust that Mungu tu ndiye anaweza kusaidia, si sisi. There's no, you just pray and focus na you give up, you never give up, na ujue hii maisha ni ngumu. Mi nilienda audition for so long na nikiambia ngo, "You're not funny, go home. You're not funny, go do journalism," but I never gave up.
Go home. Yeah.
Yeah.
Yeah, you have to keep at it, keep at it.
Persist. Yeah, exactly. Yeah.
Persistence, that is the word. Thank you, Njoro. Always nice to see you. You're such a delight.
Anytime.
Love your jokes.
Anytime.
I laugh.
Yeah.
I'm not easy to make to laugh.
By the way, nimeona kizungu hiyo haiwezi chekeshwa na Kiswahili yangu.
All right, that is Njoro on our Friday Chat. And